Nashukuru sana, ni swali zuri au ni mwelekeo mzuri sana. Moja ya mkakati wetu namba moja ambayo nitakuwa ni kipaumbele mara moja, namba moja. Mnajua azma ya serikali ambayo imekushatekeleza sehemu kubwa ya ofisi au wizara za serikali ziko Dodoma, na Dodoma ndio mji mkuu wa nchi. Sisi kama maabara, maabara ni majengo na vifaa. Kwa hiyo katika kipindi hiki kuanzia bajeti ya mwaka huu tumepanga kujenga maabara yetu Dodoma. Tutajenga maabara Dodoma, haimaanishi hii itaondoka, hapana, kwa sababu inaendelea, lakini tumeweka hilo ni moja la eneo ambalo tumejipanga na la kipaumbele. Tumekushapata viwanja kwa maana ya plots za kujenga, tumekushapata, ziko pale Medeli, eneo la Medeli pale Dodoma, na sasa tuko kwenye zile hatua za awali za kupata watu ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi, lakini azma yetu zianze, ujenzi uanze kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu haujaanza, na ikiwezekana kuanzia mwishoni mwa mwezi Machi au Aprili. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo mojawapo tunaona ni la kipaumbele sana. Lakini eneo jingine ambalo tunaliwekea kipaumbele, nimezungumza Arusha, tumemaliza jengo. Unapokuja kwenye maabara ya uchunguzi wa kisayansi kama hizi zetu, jengo ni sehemu mojawapo, rasilimali watu ni sehemu mojawapo, rasilimali vifaa, vifaa vidogo vidogo na vifaa vikubwa, kwa maana ya specialized equipment and general laboratory equipment or apparatus or instruments. Hivyo ni vitu vya msingi sana. Sasa kwa Arusha, awamu ya ujenzi wa maana ya jengo imekamilika na watu watumishi wameanza pale, lakini kwenye mwaka huu wa fedha tunawekeza pia kuanza kununua vifaa kidogo.